Katika maisha inaweza kuwa kuna mambo ambayo unafanya unahisi kama vile uko peke yako. Jua kwamba Mungu yuko pamoja na wewe na wala hawezi kukuacha. Tunaenda kuimba pamoja na timu iliyoko mahali hapa, jiunge nasi. Are you ready, Simenya? Let's go. Hata pale nyumbani ulipo au popote ulipo, unaweza ukajiunga nasi tuweze kumwimbia Mungu. Yes. Ahadi yake ni kwamba hatatuacha wala hatatupungukia. Yes. Tuimbe wote now. Yeah.
Umeahidi wewe Bwana huniachi
Hadi mwisho wa dahari.
hadi mwisho wa dahari, ulisema huniachi.
Mungu yuko pamoja na wewe, hawezi kukuacha
Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote.
wala kamwe hawezi kupungukia.
Mimi ninaiweka imani yangu kwako Baba.
Imba pamoja nasi mahali hapa sasa.
Umeahidi wewe Bwana huniachi
Hadi mwisho wa dahari.
hadi mwisho wa dahari, ulisema huniachi.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote.
Siku zote na miaka yote. Haleluya.
Mimi ninaiweka imani yangu kwako Baba.
Usiogope katika maisha yako, kwani Mungu pamoja na wewe. Nimwite Ekilia atuambie kile ambacho Mungu amefanya katika maisha yake.
Oh, hallelujah. Nipitiapo maji mengi au moto, huniachi.
Imba. Wewe huwainua wanyonge siku zote, siku zote, watuepusha na hatari. Wewe Bwana usifiwe. Oh, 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 oh. Tunalisifu jina lako Jehova. Oh, umeahidi wewe Bwana, umeahidi, umeahidi, haujawahi kuniacha kamwe, haujawahi kuniacha kamwe.
Umeahidi wewe Bwana huniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema huniachi.
Hey, hey. Oh, wewe ni Mungu, wewe yule jana, leo, hata milele, hata milele, hata milele.
Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote.
Hey.
Mimi ninaiweka imani yangu kwako Baba.
Oh, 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 oh.
Nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka, na farasi na wapanda farasi amewatupa baharini. Ni maneno ya wana wa Israeli wakiwa pamoja na Musa baada ya kuvuka bahari ya Shamu. Lakini utashuhudia kwamba majeshi ya Farao pamoja na farasi na vifaru vyao vyote viliangamia kwa maji na wana wa Israeli wakabaki salama. Ndio maana tunakutana tena hapa ndani ya Tumwimbie Bwana ili kumwimbia Mungu aliye hai, na ndio maana waimbaji wengi wameimba nyimbo nyingi, nyimbo za sifa, nyimbo za shukrani pamoja na nyimbo za kumwomba Mungu awajibu kwa yale ambao wamekuwa wakitamani kwa siku nyingi na wamekuwa wakijibiwa kutokana na kumwimbia Mungu. Siko peke yangu, niko na vijana wa Mungu. Mko salama jamani? Habari ya Jumapili? Utakuwa nami Violet Mbaruku mtazamaji, lakini kabla hayo yote basi tunaenda kufungua kipindi hiki na kukikabidhi mikononi mwa Mungu ili basi kila kitu kinachoenda kufanyika kikapata kibali mbele zake. Tuombe. Asante Mungu, wewe Mungu mwenye enzi, Mungu unayestahili sifa, Mungu unayestahili kuimbiwa, Mungu unayestahili kutukuzwa. Nakushukuru kwa ajili ya kibali chako siku ya leo tena. Haikuwa rahisi kufika na wala haikuwa haki yetu kufika, ila ni kwa mapenzi yako Mungu. Ninakuomba malaika zako walinzi wakatamalaki mwanzo hata utakapofika tamati katika kipindi hiki. Ni kwa damu ya mwanao Yesu Kristo mwana Nazareth. Amen. Mtazamaji, baada ya kufungua kipindi hiki basi sasa tunaenda kuimba wimbo tenzi namba 19, ndiyo dhamana Yesu wangu hunipa furaha ya mbingu, urithi wa wokovu wake nimezawa kwa roho wake. Twende pamoja.
Baada ya kusikiliza wimbo huo, mtazamaji wa TBC1, tutaenda kusikia wimbo mwingine tena ulioimbwa na Mrope Band.
Haleluya. Tunakusifu Bwana wa mabwana. Hey. Niacheni niimbe, niacheni nicheze. Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu, sema.
Niacheni niimbe, niacheni nicheze. Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu.
Niacheni nisifu, niacheni niimbe. Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu, yeah.
Niacheni niimbe, niacheni nicheze.
Niacheni.
Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu.
Amenitoa chini, akaniweka juu. Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu,
Niacheni niimbe, niacheni nicheze.
niache.
Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu.
Kaondoa aibu, amenipa heshima. Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu,
Niacheni niimbe, niacheni nicheze.
tunakusifu Bwana,
Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu.
haleluya. Tunakusifu wewe Mungu usiyeshindwa. Bwana unajibu maombi yetu, yeah. Amenipa heshima,
Yesu amejibu maombi yangu.
ameniinua juu, kabariki afya yangu,
Yesu amejibu maombi yangu. Yesu amejibu maombi yangu.
amenipa na kazi Yesu, amenipa watoto, hey.
Yesu amejibu maombi yangu. Yesu amejibu maombi yangu.
Huyu Yesu, Yesu, Yesu,
Yesu amejibu maombi yangu.
huyu Yesu, huyu Yesu amejibu.
Yesu amejibu maombi yangu.
Leo tunamsifu, haleluya.
Yesu amejibu maombi yangu.
Inuka tumsifu Bwana Yesu, hey. Haleluya. Ehe, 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 ehe. Tunakushukuru Bwana Yesu. Aha. Amenipa amani,
Yesu amejibu maombi yangu.
amenipa na nguvu, amejibu maombi,
Yesu amejibu maombi yangu. Yesu amejibu maombi yangu.
amejibu, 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 amejibu amejibu haja yangu,
Yesu amejibu maombi yangu. Yesu amejibu maombi yangu.
amejibu, amejibu, amejibu,
Yesu amejibu maombi yangu.
amejibu maombi,
Yesu amejibu maombi yangu.
amejibu maombi, Yesu amejibu maombi yangu.
Yesu amejibu maombi yangu.
Haleluya.
Kama umesikiliza vizuri wimbo huo, basi utakuwa umepata ujumbe wa kutosha, lakini pia umekusogeza uweponi mwa Mungu na kupata kuyatafakari matendo makuu ambayo Mungu amekutendea. Basi na sasa ni wakati wa kwenda kulisikia neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wake Fred Msungu.
Hello, Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Pastor Fred Msungu. Siku ya leo nimekuja tena kwa ajili yako kwa neno kwa dakika chache. Ninaamini Mungu atakubariki katika jina la Yesu. Kitabu cha Marko sura ya 4 mstari wa 35 mpaka 39 ndipo mahali ambapo natamani niongee jambo dogo na wewe siku ya leo. Biblia inasema siku ile palipokuwa jioni, akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakaacha mkutano wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwa pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo. Naomba nishike kuanzia hapo. Anasema ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji, naye mwenyewe alikuwapo katika shelti amelala juu ya mto. Nao naomba nishike vizuri, wakati dhoruba kuu, Biblia inasema imetokea, mawimbi yameanza kupiga, chombo kimejaa maji. Katikati ya hayo mambo yote kuna mtu alikuwa amelala usingizi. Akasema naye mwenyewe alikuwa katika shelti amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako tunaangamia. Akaamka akakemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Biblia inasema upepo ukakoma, kukawa na shwari kuu. Siku ya leo natamani nishie ujumbe mfupi na wewe ambao nimeupa kichwa kinasema tuvuke mpaka ng'ambo. Ukisoma kitabu cha Marko sura ya 4 kuanzia mstari wa 35 utaona mahali, ukisoma kuanzia juu utaona Yesu alikuwa amekaa na wanafunzi wake, na Biblia inasema ghafla akawaambia, twendeni tuingie katika chombo tuvuke mpaka ng'ambo. Now, jambo la msingi ambalo natamani ulishike hapa, Biblia inasema mara tu walipoingia kwenye ile safari ya kwenda ng'ambo ya pili, walipoanza kuvuka, walipoingia kwenye chombo, Biblia inasema dhoruba kubwa ikainuka, na ile dhoruba ilipoinuka ikaanza kukipiga chombo. Sasa natamani uelewe jambo ambalo litakusaidia sana. Wakati Yesu alipokuwa anawaambia wavuke mpaka ng'ambo, maana yake alikuwa anawapeleka sehemu ya hatima, alikuwa anawapeleka sehemu ya destination. Maana yake destiny yao kwa wakati huo ilikuwa ni kwenda ng'ambo ya pili, kwa sababu kule ng'ambo kulikuwa kuna jambo wanalolifuata. Lakini Biblia inasema wakiwa njiani, wakiwa wanaenda kwenye ile safari ya kuvuka mpaka ng'ambo, ghafla upepo ukatokea. Kuna kitu ambacho natamani ukifahamu kwenye maisha yako. Mara zote tunapotaka kuinuka na kwenda kwenye viwango vingine, kwenda kwenye ng'ambo ya pili ya maisha yetu, kwenda kwenye eneo jingine ambalo ndilo destination ambayo Mungu ametukusudia, mara nyingi huwa kuna vita zinainuka, dhoruba huwa zinainuka. Unapotaka kwenda ng'ambo ya pili kwenye maisha yako ya kiroho, unapotaka kwenda ng'ambo ya pili kwenye maisha yako ya kiuchumi, kwenye maisha yako ya kimahusiano na chochote ambacho Mungu amekupa, unapotaka kwenda ng'ambo, mara nyingi huwa kuna dhoruba inayoinuka kupiga na kuzuia usifike kule unakofika. Na ndio maana tunaona hapa mpaka Yesu anapowaambia tuvuke mpaka ng'ambo, maana yake haikuwa tu ni kwenda kutembea, kulikuwa kuna mission ambayo walikuwa wanaiachieve. Wakati mwingine nitaongea na wewe kwenye sura ya 5 ya kitabu hichi hichi, nitakuonyesha ni kitu gani walichokuwa wanakifuata ng'ambo. Lakini Biblia inasema wakiwa katikati ya safari, mambo magumu yakaanza kutokea, dhoruba ikawa ni kali, upepo ukawa mkali na chombo kikaanza kujaa maji. Na Biblia inasema ya kwamba wakaanza kuhangaika, wakaanza kupiga kelele wakiwa na hofu ya kufa kwa sababu ya kile ambacho kimewakumba. Lakini katikati ya dhoruba, katikati ya kelele, katikati ya vyote ambavyo walikuwa wanavifanya ili kujiokoa, kulikuwa kuna mtu kwenye chombo kile kile. Wakati chombo kinataka kuzama, maji yameingia ndani, kuna mtu mmoja alikuwa amelala usingizi, na huyo mtu alikuwa ni Yesu Kristo. Hii inatufundisha jambo kubwa sana ya kwamba kumbe tunapokuwa na neno la kutembea nalo, Mungu anapokuwa ameachilia neno kwenye maisha yetu, haijalishi dhoruba kubwa kiasi gani inaweza ikainuka mbele yetu, lakini bado tuna sababu ya kuwa na utulivu na amani, kwa sababu yule aliyekisema ana uwezo. Anasema, nami hili ndilo nalo lijua moyoni mwangu, ya kwamba yeye aliyeianzisha kazi njema ndani yenu ataitimiza. Natamani uone jambo hili litakusaidia sana. Wakati wao wanalia, wanapiga kelele, wana hofu ya kufa, lakini kuna mmoja kwenye situation ile ile alikuwa amelala usingizi. Kwa hiyo tunajifunza kwamba kumbe katikati ya maisha haya tulionayo, wakati wengine wanalia, wakati wengine wanahangaika, wakati wengine wanapiga kelele, maisha yamekuwa magumu, uchumi ni mgumu, kwenye chombo kile kile bado kuna watu wanaweza wakawa wamelala usingizi kwa sababu wana uhakika na kesho yao. Na mimi nakuombea katika jina la Yesu asubuhi ya leo ya kwamba wewe ukawe ni mtu ambaye utalala usingizi hata katikati ya dhoruba. Amen. Mungu akubariki mpaka wakati mwingine. Pastor Fred Msungu hapa. Nimefurahi kuwa na wewe katika jina la Yesu. Amen.
Ni matumaini yangu neno hilo litakuimarisha na kukujenga katika maisha ya kiroho, kwani pasina neno basi maisha ya kiroho huenda yakayumba na ukakosa nguvu na ukashindwa kuendelea na kukata tamaa kwenye yale magumu unayapitia pamoja na mengine yote mazito na masaibu ambayo yamekuwa yakikukumba. Basi kwa neno hili ukanyanyuke tena, ukasimame tena, ukaanze upya. Na sasa ni wakati wa kwenda kupata wimbo wa tenzi huu, Yesu unipendaye kwako nakimbilia. Karibu.
Hallelujah. Oh, oh, oh. Yesu unipendaye, kwako na kimbilia, ni wewe utoshaye, mwovu akinijia. Yesu unipendaye,
Kama umesikiliza vizuri wimbo huo, basi utakuwa umepata ujumbe wa kutosha, lakini pia umekusogeza uweponi mwa Mungu na kupata kuyatafakari matendo makuu ambayo Mungu amekutendea. Na sasa ni wakati wa kwenda kupata simulizi ya Angel Benard na Lucy Nyabange ndiye mwenye dhamana hiyo.
Nikumbushe wema wako nisije laumu, nikumbushe ukuu wako wakati wa magumu, nikumbushe shuhuda zako ili nikusifu, niimbe wimbo wa sifa katikati ya machozi, niimbe wimbo wa sifa katikati ya machozi.
Miaka 34 iliyopita, siku ya tarehe 29 ya mwezi Juni, alizaliwa Angel Benard. Yeye ni mtoto wa tatu katika familia ya watoto sita. Ameanza kupenda uimbaji tangu akiwa na umri mdogo sana, na alianza kuimba akiwa na umri wa miaka 6 katika kanisa Katoliki la Tabata Magengeni lililopo jijini Dar es Salaam akiwa mshirika wa kwaya kuu. Angel alisoma shule msingi Kisutu. Alifanikiwa kujiunga na shule ya sekondari Zanaki ambapo alisoma kidato cha kwanza hadi cha 4 na pia aliweza kuendelea na kidato cha 5 na cha 6 katika shule hiyo hiyo. Kabla ya mwaka 2007, Angel Benard akiimba mchanganyiko wa nyimbo za dini na za kawaida, aliamua rasmi kuimba nyimbo za dini tu tarehe 26 Septemba mwaka 2007 katika kanisa la Mito ya Baraka lililopo jijini Dar es Salaam.
Umenikunguta mavumbi, kunguta mavumbi mimi na kuniheshimisha.
Mwaka 2008 alirekodi albamu ya kwanza itwayo Yote Yalikwisha, na mnamo mwaka 2010 alirekodi tena albamu nyingine iliyoitwa Nitakuabudu Milele. Tarehe 21 mwezi Mei mwaka 2015, Angel alichumbiwa na Godsave Sakafu na kufunga naye ndoa ya mwezi Julai mwaka 2015 na kisha kuishi pamoja jijini Arusha. Baada ya ndoa, huduma ya uimbaji iliimarika maradufu na alishirikiana na waimbaji mbalimbali kutoka ndani na hata nje ya mipaka ya Tanzania, akitumbuiza kwa nyimbo nyingi adhimu. Utakumbuka wimbo wa Huyu Yesu uliofanya vizuri zaidi. Alishirikiana na Mars Masika, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka nchini Kenya.
Unaumizwa na nini? Je, una hofu gani maishani mwako? Mwambie.
Nyimbo ya Kiu Yangu, Salama, Siteketei, Nikumbushe Wema Wako na nyimbo nyingine nyingi kwa majina yake zingetosha kuifanya siku yako kuwa angavu na iliyojawa baraka tele kwa kuzisikiliza tu.
Salama rohoni, salama rohoni mwangu, salama rohoni, salama rohoni mwangu.
Kuna wakati unasubiri majibu ya mambo yako na unahisi kama Mungu amekuacha, lakini ukweli ni kwamba Mungu anayajua mawazo anayokuwazia ni mawazo mema na njia zake si kama njia za wanadamu. Wakati unapitia katika mtihani huo mzito kwa kusubiri hilo jibu uliloomba kwa miaka kadhaa, miaka nenda, miaka rudi, na kuacha na wimbo wa Angel Benard, I Still Believe, yani bado naamini.
Mambo yameumiza, kuna vitu sijaona, kuna majibu nasubiria. But I know you're gonna do
Kuisikia popote simulizi ya Angel Benard. Ni matumaini yangu umeambulia chochote kitu hapo kutoka kwa mwanadada huyo mwenye sauti yake nzuri kabisa, Lucy Nyabange. Na sasa tunarudi miaka ya nyuma kidogo na tunaenda kupata kusikiliza nyimbo hizi ambazo ziliimbwa hapo kale kidogo kwa wale waliokuwepo watu wazima. Huenda ninawarudisha sasa katika enzi zenu zile ambapo mlikuwa mkimtumikia Mungu mkiwa na nguvu, lakini sasa pengine nguvu hizo hazipo tena kutokana na umri kusonga zaidi. Karibu ungane nami katika hizi nyimbo zilizoimbwa hapo kale.
Kama asingekuwa Yesu, sijui tungekuwa wapi leo. Na kati ya TBC. E Baba, kama si wewe ningekuwa wapi leo?
Baba, kama si wewe ningekuwa wapi?
E Baba, kama si wewe ningekuwa wapi?
E Baba, kama si wewe ningekuwa wapi?
Kama si wewe nyumba nzuri ningeipata wapi?
E Baba, kama si wewe ningekuwa wapi?
Kama si wewe na gari nzuri ningelitoa wapi?
E Baba, kama si wewe ningekuwa wapi?
Kama si wewe miziki mizuri ningesikia wapi?
E Baba, kama si wewe ningekuwa wapi?
E Baba, kama si wewe ningekuwa wapi leo?
E Baba, kama si wewe ningekuwa wapi?
E Baba, kama si wewe ningekuwa wapi?
E Baba, kama si wewe ningekuwa wapi?
Kama si wewe, kama si wewe ningekuwa wapi?
E Baba, kama si wewe ningekuwa wapi?
Unaweza ukacheza cheza mahali ulipo kwa jinsi ambavyo Mungu ametuokoa na kutupenda. Sila. E Baba, kama si wewe ningekuwa wapi?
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 Kama si wewe, kama si wewe ningekuwa wapi?
E Baba, kama si wewe ningekuwa wapi?
Kama si wewe, sijui ningelikuwa wapi leo.
E Baba, kama si wewe ningekuwa wapi?
Kama si wewe, kama si wewe ningekuwa wapi leo?
E Baba, kama si wewe ningekuwa wapi?
E Baba,
Umeniokoa.
E Baba,
Umeniokoa.
E Baba,
Umetuokoa.
E Baba,
Umetuokoa.
E Baba,
Umetuokoa.
E Baba.
Umetuokoa.
Cheza, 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 cheza. Bariki, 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 bariki.
Amen. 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 Amen.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Kama unapenda Yesu sema amen.
Amen.
Kama unapenda Yesu sema amen.
Amen.
Kama unapenda Yesu sema haleluya.
Hallelujah.
Makofi kwa Yesu.
Mshangilie Yesu, haleluya! Hey, yeye anastahili. Jehova yu hai, Jehova yu hai, mataifa tumsifu, haleluya. Jehova yu hai. Hey! Jehova yu hai, Jehova yu hai. Hey! Watu wote tumsifu, haleluya. Jehova yu hai, Jehova yu hai, yu hai milele. Mataifa, Jehova yu hai, yu hai milele. Watu wote tumsifue. Ah. Avunja vunja uta wa adui zetu, Jehova yu hai. Wanadamu tumwimbie, haleluya. Jehova yu hai. Aliyeshika makano ya simba kamwokoa Danieli, leo yu hai. Wanadamu tumwimbie, haleluya. Jehova yu hai, Jehova yu hai, yu hai milele. Watu wote tumsifue. Jehova yu hai, yu hai siku ya leo. Mataifa tumsifue. Aliyewasikizisha Washami kishindo cha wakoma wakakimbia, yu hai. Hey! Wanadamu tumwimbie, haleluya. Jehova yu hai. Aliyemwangusha Dagoni, Mungu wa Wafilisti, hey, leo yu hai. Watu wote tumwimbie, haleluya. Je, inua mikono, sema yu hai, yu hai milele. Mataifa tumsifue. Jehova yu hai, yu hai milele. Watu wote tumsifue. Aliyegawa bahari ya Shamu, yeye leo yu hai. Wanadamu tumwimbie, haleluya. Jehova yu hai. Aliyesimamisha jua wakati wa Joshua, leo yu hai. Wanadamu tumwimbie, haleluya. Jehova yu hai, Jehova yu hai, yu hai milele. Watu wote tumsifue. Jehova yu hai,
Shukuru sana wewe uliyeungana nami toka hapo mwanzo tulipoanza kipindi hiki cha Tumwimbie Bwana, na hapa nimefika tamati kabisa, lakini mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa maandalizi wa kipindi kijacho. Ninakushukuru sana wewe uliyefungua TBC1, wewe uliyetazama kipindi cha Tumwimbie Bwana. Ninakusihi tu kwamba usiache kuungana nami panapo majaliwa wiki ijayo. Ulikuwa nami Violet Mbaruku na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.
Kila niombapo waisikia sauti yangu, kila niitapo.
Ninapokuwa katika shida, wewe wanijibu, nikuitapo waitikia, tena kwa haraka.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu
usikiaye na
usiyeshindwa, unanijibu, unayajibu maombi yangu, e Mungu. Wewe ni Mungu usikiaye kuomba kwangu.
Mimi. Wewe ni Mungu, usikiaye
wewe ni Mungu na usiyeshindwa, unanijibu, unayajibu maombi yangu, e Mungu. Wewe ni Mungu usikiaye kuomba kwangu
mimi. Misukosuko na majaribu ya dunia waninasua kwenye mitego ya yule muovu, waniongoza katika njia yako Mungu wangu.
Unanilinda na kunitoa katika mitego ya ibilisi yule muovu, nisiaibike.
Wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu
usikiaye
na usiyeshindwa, unanijibu, unayajibu maombi yangu, e Mungu. Wewe ni Mungu usikiaye kuomba kwangu
mimi. Wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu
usikiaye
na usiyeshindwa, unanijibu, unayajibu maombi yangu, e Mungu. Wewe ni Mungu usikiaye kuomba kwangu
mimi. Unanikinga kwenye magonjwa ya kutisha, ahadi zako wazitimiza kwa wakati wako. Hakika wewe ndiwe tabibu, tabibu wa kweli.
Unamtuma na Roho wako yule mfariji, aniongoze katika kweli yako Mungu wangu.
Wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu
usikiaye
na usiyeshindwa, unanijibu, unayajibu maombi yangu, e Mungu. Wewe ni Mungu usikiaye kuomba kwangu
mimi. Wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu
usikiaye
na usiyeshindwa, unanijibu, unayajibu maombi yangu,